Okay, habari zenu rafiki, mashabiki wangu wa dhati kabisa. Jina langu ni Suleyman Funnyboy. Na leo tutajifunza jinsi ya kufungua channel ya YouTube. Kama ilivyo ada, niliweka tangazo kama utahitaji kujifunza kitu chochote kupitia simu yako ya mkononi, unaweza kucomment hapa kupitia YouTube channel yangu ama katika account yangu ya Facebook. Nitafuatilia na nitalifanyia kazi. Na video hii nimeleta kwenu kutokana na rafiki mmoja kutoka Facebook anayekwenda kwa jina la Tamim Jumanne kucomment kwamba anahitaji kujifunza jambo hili hapa, kufungua YouTube channel. So let's start. Kitu cha kwanza utakuwa uwe na internet. Internet ni muhimu sana. Then baada ya hapo fungua YouTube channel yako, oh no, sorry, fungua YouTube application kama unavyoiona, iko vizuri kabisa. Then utabonyeza huku juu kwenye icon juu kabisa hapa, umeona? Kwa hiyo hauja sign in katika account yoyote ile. So tunabonyeza kwenye sign in, tunaangalia kuna account yoyote tu sign in. Okay, tunachotakiwa kufanya kama una account ya Google ambayo unayo itatokea hapa. Ikishatokea utaibonyeza. So kwa sababu ndo tunaanza, acha nifungue hii account yangu ya Suleyman Funnyboy 25@gmail.com. Hapa chini kabisa unaiclick. Umeona? Hapo utakuwa umesha sign in. Lakini sasa baada ya kusign in hapo utakuwa hujafungua channel YouTube. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza tena kule juu kabisa kwenye icon yako, una click. Umeona? Baada ya hapo utabonyeza katika your channel. Umeona? Utabonyeza hapo. Okay, ukishabonyeza hapo itakuletea haya maneno hapa. Unataka kufungua hiyo channel yako. Kwa sababu huna channel kupitia hii account yako ya Google, so utaulizwa unataka kufungua channel kwa kutumia majina haya, I mean channel yako iwe na inaitwaje. So kwa mimi kwa haraka haraka, sorry, kwa haraka haraka, so tunarudi tena ubonyeza YouTube channel. Kwa haraka haraka inabidi nitumie tu Suleyman Funnyboy. So account yangu itatumia kwa jina hilo hilo. Ukishamaliza utabonyeza hapa chini umeandika create channel, create channel, utaklik hapo. Okay, tayari mpaka hapo utakuwa umeshafungua YouTube channel ikiwa na jina hilo hilo ulilotaka mwenyewe. Mimi nimetaka iitwe Suleyman Funnyboy, itakuwa nimemaliza, right? So vipi unataka tuamini vipi kama YouTube channel imeshafunguka? Kitu kikubwa wanachofanya watu wengi wanafungua YouTube channel ili waweke video zao, right? Yeah, ili zifike mbali kwa biashara, chochote kile. So tunaangalia tunafanyaje ili tuone kama tumefungua YouTube channel tayari. So kitu kikubwa cha kufanya, unabonyeza hii icon yako hapa. Baada ya hapo utabonyeza your channel. Sawa? Umeona? Ukishabonyeza umerudi pale, si ndio? Ukiangalia juu kabisa hapo kwenye Suleyman Funnyboy, kwa mbele yake kuna icon ya video, right? Unaiclick. Sasa tunajaribu kuweka videos mtandao kwenye account yangu ya YouTube channel. Sawa? Okay. Naangalia video yote ya kuweka hapa ambayo itakuwa ni simple. Okay, namweka huyu jamaa yenu hapa Morrison. Unaiclick ile video. Baada ya hapo hapo kwenye title unaandika kichwa cha habari cha video yako. Sio, acha niandike tu haraka haraka. Morrison akiwa anacheza mziki kwa kupitia taarifa ya habari. Umeona?
Hapa chini yake ni description. Description ni maelezo kuhusu video yako kama utahitaji, sio lazima maelezo bwana, sijui nini, utajua wewe mwenyewe. Hapo chini ni privacy. So unahitaji hii video iwe public, unahitaji mtu yoyote ambaye ataweza kuview link yako aweze kuangalia video, ama utahitaji wewe peke yako, yani ni siri, unajua. So utajua mwenyewe pa kufanya, kwa sababu mimi nataka iwe public. Hapa chini utaandika location. Location ni it's not lazima, hivi vitu vingine sio lazima. So tutarudi baada ya hapo, nimemaliza. Umeona? Ukimaliza kama hivyo utabonyeza upload. Haya, video yako itaanza kuuploadiwa hapo. Utakwenda kwenye process. Process ndio inaanza mpaka ifike 100%. Sawa, mpaka ifike 100%. Process ni 95%. Ukiona vipi unachelewa, wewe fanya hivi, una refresh, unakuta process ni 100. Umeona? Mpaka itakapoacha yenyewe itakwambia video yetu ipo tayari kutazamika. Sawa, so ipo tayari kutazamika. Kwa mfano hii video tayari ipo YouTube, unaangalia tu haya maneno yalivyoandikwa, unaenda kuisearch. So tunarudi nyuma. Kwa mfano mimi ndo nimesha upload hii video, so nataka mimi ni mtu mwingine sasa, nataka niangalie hiyo video ambayo wewe umeupload. So na switch katika account nyingine, sawa, na switch katika Maisha ya Entertainment hapa. So naingia YouTube kama mtu mwingine kuitafuta video ambayo imeuploadiwa. Naitafuta hapa Morrison akiwa anacheza muziki kupitia taarifa ya habari, alafu tuna search. Tukisearch unaweza usiione namna hii. So unachotakiwa kukifanya sasa, kwa sababu ile video ni mpya, au sivyo, tuna click hapa, umeona, halafu unaangalia hapa kwenye upload date, hapo una click hapa, alafu unaandika last hour, yani imeuploadiwa muda mchache tu, halafu una apply, unakutana nayo hapo. Umeona hii ali-upload ni Suleyman Funnyboy. So unaweza ukaclick ukaiangalia, mtu ambaye anacheza labda yenyewe sio kunacheza vipi namna hiyo, yani utakuwa sawa, eh? So asante sana Tamim, nafikiri utakuwa umejifunza tayari, na kama utakuwa umeshindwa kitu chochote unaweza kunitafuta kupitia akaunti yangu ya Facebook, au unaweza kucomment hapa hapa. Asanteni sana. Mtu yote ambaye atakuwa na tatizo lolote, anahitaji kujifunza chochote, asisite kunitafuta kwa comment hapa ama katika akaunti yangu ya Facebook. Nitajitahidi. Asanteni.